Na kwanza ni muktasari wake. Ujerumani yazidi kushinikizwa kupeleka vifaru vya kivita nchini Ukraine. Mawaziri wa mambo ya nje wapanga kuidhinisha rasmi vikwazo vya ziada dhidi ya Iran. Na Peru yakabiliwa na maandamano makubwa ya kushinikiza Rais Boluarte aondolewe madarakani. Davos. Ujerumani inakabiliwa na shinikizo kubwa linaloongezeka la kuitaka ipeleke vifaru vya kivita cha Leopard nambari 2 nchini Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky na viongozi wengine wameikosoa serikali ya Ujerumani kwa kujizuia kuipatia silaha nzito nzito za ziada nchi yake Ukraine. Hii leo serikali ya Ujerumani na waziri wake mpya wa ulinzi Boris Pistorius watakabiliana na mtihani wao mkubwa wa kwanza katika mkutano na maafisa wa ngazi za juu wa Marekani. Akizungumzia atakayojadiliwa leo, waziri huyo wa ulinzi wa Ujerumani amesisitiza Marekani ni mshirika muhimu wa Ujerumani.
Es geht um Abstimmung von
Bila shaka yatakuwepo mazungumzo kuhusu ajenda za NATO juu ya namna tutakavyoendelea katika uhusiano baina ya Marekani na Ulaya, kuhusu mkakati wa kwanza wa Ujerumani juu ya usalama na kwa ajenda zote hizo. Bila shaka, kama ilivyokuwa huko nyuma, Marekani ni mshirika wetu muhimu.
Unser wichtigster Verbündeter.
Pistorius atakutana na waziri mwenzake wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin katika kambi ya kijeshi ya Marekani ya Ramstein hapa Ujerumani kujadili swala la kuipelekea silaha zaidi Ukraine. Tehran. Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wanatarajiwa Jumatatu ijayo kuidhinisha rasmi vikwazo vya ziada dhidi ya Iran kufuatia ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu unaoshuhudiwa katika jamhuri hiyo ya Kiislamu. Jana Alhamisi, wabunge wa umoja huo mjini Strasbourg walipiga kura na kuunga mkono vikwazo hivyo kupitia azimio ambalo hata hivyo halikuweka ulazima wa kisheria kutekelezwa. Wabunge hao pia walitoa mwito wa vikwazo kuwekwa dhidi ya kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei na Rais Ibrahim Raisi na kikosi cha ulinzi wa mapinduzi ya Iran na matawi yake yajumuishwe kwenye orodha ya makundi ya kigaidi. Iran imeikosoa hatua hiyo ya Umoja wa Ulaya.